Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Nini?
Wana mapenzi ya dhati na sisi.
Umeanza masimango mapema sana.
No, nazungumzia watu wa Simba, namna ambavyo wanatupenda. Yaani wanatupenda sana sana.
Kuona K kila siku kwenye simu, kwenye TV.
Wameniona, yani hawaondoki hapa.
Sema yule si ndo K Mziwanda mzee wako akera.
Toka hapa navua viatu ni hapa. Hawanipati.
Wanakufuata na kuita K. Unajisikiaje lakini mapenzi yao?
Nasikia raha, nasikia raha. Na hii ndio thamani. Wacha niangalie.
Unaona raha ukikuangalia?
Waache. Waache watu wangu wa Mwanza.
Umelala wapi? Mbona Baby Mary, mbona watu wa kodi?
Ndio nani? Mwanza ina mkoa mkoa kwani?
Bwana mtandao mjui mheshimiwa. Simu zishaanza kuingia K.
Kakaangu ananiambia twende kwenye samaki.
Sawa, Mwanza unapaonaje ndugu yangu?
Kwanza pako fresh, pako fresh, hali ya hewa ni nzuri kabisa. Mungu ni mwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, japokuwa changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi toka tufike hapa jana. Tumekutana na jaka la roho hapa la mkuu wa mkoa. Kiukweli ametukosea wana Simba na ameukosea heshima mpira wa Tanzania. Mpira una watu wake, mpira una sekta zake. Kama mtu amekosea kisekta ya mpira, kuna watu wake. Yaani mkuu wa mkoa anatakiwa kaka anakuja, anakuja kaka. Yaani mkuu wa mkoa anatakiwa awe sehemu ya mwisho, aidha kuna majanga makubwa zaidi yametokea, lakini kwa kitu ambacho amekikufanya jana ametukosea na ametukwaza. Yaani ametukwaza vibaya mno.
Amewakasirisha?
Huu ni mpira. Na kwa taarifa ambazo tupo nazo, timu yao imepewa maagizo iwachezee wachezaji wetu rafu hapa uwanjani. Sijui umenielewa?
Pamba oh?
Sisi tunasema hivi, huu si mwaka wa ubaya ubwela, huu si mwaka wa ubaya ubwela, waje kucheza mpira. Ila wanavyotaka kucheza wao, sisi tutafia hapa uwanjani. Lakini tumekuja kusaka alama tatu. Yes, yani akaye akijua mkuu wa mkoa wa Mwanza ametukosea wana Simba na ameukosea mpira wa Tanzania. Umeelewa? Kama kuna sehemu ana mahaba nako, akae nako huko huko. Huu ni mpira, una taratibu zake, una viongozi wake. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo binafsi sisi tumejipanga kwa tunajua vita ni kubwa na wapiganaji wa hii vita ni wengi. Yaani mama wangu maadui ni wengi.
Hii vita moja kuna maadui kibao.
Na huyu mkuu wa mkoa asijifiche kwenye kivuli cha kuipambania Pamba. Tunajua kuna timu anaipambania.
Bwana K.
Mama yangu na kwa pia tunajua kuna timu anaipambania, lakini sisi tunasema huu ni mwaka wa ubaya ubwela.
Ni mlezi wa Pamba Jiji. Kivyovyote vile mpo tayari.
Wao si wametumwa kuja kuwaumiza wachezaji wetu ili kimataifa tusifanye vizuri, na sisi tunawaambia sisi tutafia hapa uwanjani. Alama tatu tutachukua na kimataifa tutafanya vizuri.
Kwa hiyo nataka kuniambia licha ya Pamba kutaka ushindi pia wana lengo lingine.
Hao wameagizwa, yani wanacheza kwa maagizo, na tunaomba zile milioni 100 walizaidiwa. Mechi wewe hujui.
Milioni 100.
Tukitoka mechi tumewafunga. Tunaomba wawape hata milioni 50.
Kwa nini?
Kwa ajili ya namna ambavyo tu wamepambana kujifunga funga na sisi.
Kumbe.
Ya.
Sasa huu mtego nyinyi mmeushtukia mapema, unahisi mwalimu atakuwa hujui.
Huu ndio ubaya ubwela.
Hakuna linalowapita.
Hapa tutakufa hapa Kirumba.
Kivyovyote vile.
Si wanajinasibu huu mkoa ni wao? Hapa tutakufa Kirumba hapa.
Ila upo ugenini ke utakimbilia wapi?
Anapigwa mbwa na mwene mbwa wake.
Pamba na nani?
Anapigwa mbwa na mwene mbwa wake, na aliyowatuma pia anapigwa. Yaani maumivu ambayo watapata watu wanne kwenye huu mchezo wa leo.
Usiniambie.
Watapata watu wao.
Jiwe moja
Linaenda kuangusha ndege hawa.
wanne.
Wewe subiri saa 10 sio mbali. Saa 10 sio mbali. Sisi tumetoka Dar, tumetoa nauli zetu, tumekuja kusupport timu yetu.
Nimechoka kweli kweli.
Wao si wameanza kutufanyia balaa jana, wameanza kutufanyia vurugu jana. Sisi tunawaambia huu mwaka wetu, afu huu mwaka wa ubaya ubwela.
Usiniambie.
Ukichimama nchale ukikimbia nchale.
Najua mshale, najua msimamo mpo.
Tupo kwenye msimamo na tutaendelea kukaa juu ya msimamo. Kwa sababu lengo lao na kinachowauma ni sisi kukaa pale juu. Tuwaambie sisi hatujakaa kibahati mbaya, hatujajidunga masindano wala hatujatumia uchawi.
Hamtumii kitu chochote.
Tuko pale kwa sababu ya quality ya wachezaji wetu. Sasa una wachezaji under 20 unatumia uchawi wa nini? Unajidunga ili wewe umekuwa ng'ombe wewe.
Simba hakuna mambo hayo.
Sisi hatuna mambo hayo. Quality ya wachezaji na kiwanja, sisi hatukimbii kiwanja chochote. Yaani muda wowote saa yoyote ikiwapendeza hawa Pamba. Hii mechi wangeiweka ziwa gani linaitwa? Ziwa Victoria. Hii mechi hata wangesema tunataka kucheza Kirumba, tunataka tucheze Ziwa Victoria, tungecheza na tungeondoka na alama tatu.
Yaani mtapopelekwa nyinyi mmo.
Sisi tuna vikosi vya aina zote.
Ai, unauliza makofi.
Kei wanasema sasa hivi Simba anachotakiwa ni kuhakikisha ushindi tu.
Na ndio tuliochukuja kukutafuta hichi. Wao waanze kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Si ndio wameanza na vurugu vurugu hizi? Kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Muda unafika mama.
Kikosi cha Pamba ukihofia.
Tutampiga mwene mbwa na mbwa wake. Alo agiza, alotoa hela au mbwa na mwanofuga mbwa.
Mimi nataka uniambie watu wanne kina nani hapo, maana wahesabu nyingi.
Unajua? Si tunashinda, baadaye tunaenda kwenye mapambano. Hii vita. Yaani mechi ya leo vita. Na sisi tumejipanga. Tumejipanga kivita kivyo vyote tu vile. Yaani watakavyokuja sisi ndio tutakavyopokea. Wakija na teke la shingo sisi tunaenda na teke la roho. Yaani hapa mguu wa shingo mguu wa roho. Wao waje, wao wameagizwa kuwaumiza wachezaji. Hapa uwanjani sisi tunakufa leo hapa.
Leo saa 12 kutakuwa na mambo hapa.
Leo kazi ipo leo.
Baada ya mechi kuisha.
Leo kazi ipo. Wewe subiri uone si mguu wa roho leo.
Mguu wa shingo utavokuja.
Ndio tutakavyopokea.
Bwana leo okay ananitisha kweli kweli. Ngapi leo hapa? Licha ya mguu wa shingo mguu wa roho.
Sisi alama tatu, tumfunge moja, tumfunge mbili, tumfunge tatu, alama tatu. Ndio zinatufanya tunakaa wapi? Pale kileleni ndio panawaumiza watu roho.
Ila mnaongoza idadi kubwa magoli, mnaongoza hamjafungwa mengi.
Kila kitu mama.
Hautaki magoli mengi? Wewe hauna mambo 5G.
Alama tatu kwanza, magoli baadaye. Sasa sisi kwetu hatufungi mchezaji mmoja, kila mtu anafunga.
Anafunga disho Marika Pombe.
Sio kashangaa Pimpin kama naye katia kambani leo. Hii ni mechi ya vita kaka. Wao si wametuonyesha ubaya, sisi tunarudishia ubwela.
Wanasema kama mmekuja kuchukulia kama mazoezi ya kujiweka sawa.
Hakuna mazoezi. Wao waje, sisi tunajua kufanya mazoezi. Sisi tumekuja kucheza mechi na kutafuta alama tatu. Kila mechi kwetu sisi ni mapambano.
Hamuangalii nani.
Na popote wanapotaka, wakitaka tucheze ardhini, wachimbe shimo tucheze. Tunacheza na tunaondoka na alama tatu.
Sawa, okay, tukutane baadaye.
Simba ya under 20 hiyo. Hamna mzee pale, hamna mtu wa tasafu pale.
Kuna timu zina wazee bwana.
Watu wa tasafu kibao, mara wameuanja, mara wajidunge, mara wafanye hivi.
Kumbe sababu nyingi.
Yeah.
Sababu nyingi.
Mambo mengi.
Hamna kitu.
Afu hamna kitu. Chali. Wakitekenywa tu chali.
Haya bwana, huyo ni Kay Mziwanda, naona kama vile anaenda sasa kutuma salamu nyingi nyingi kwa wale wapinzani wao, lakini nikukumbushe kwamba PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet. Endelea sasa kutumia nafasi ya mchezo huu wa leo, tumia nafasi ya mchezo huu wa leo ndani ya Super Royal Win Plus. Utaenda kubashiri na kuweza kupata ushindi wa pesa pamoja na gari ya Toyota IST. Nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwako ambao unatumia simu ndogo. Mimi naitwa Kaina, asante Maxi na Abu Kimonje, naye ipo utampata kupitia kurasa yake ya Instagram.